Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Ambao tunakutana kila siku kwa ajili ya kuzungumza yale yote ya kimichezo. Hii ni Mahabusu ya Michezo. Karibu sana mwana michezo. Utakuwa nami leo, naitwa Kaina, nitakuongozea gurudumu mwanzo hadi mwisho kwenda kuhukumu kesi zile ambazo tuko nazo. Sisi tunakwambia Mahabusu ya Michezo ni hukumu mwanzo mwisho. Yaani sisi tunahukumu kesi moja baada ya nyingine. Lakini sio kesi kuhusiana na mambo ya siasa, sio kesi kuhusiana na mambo ya maisha. Hizi ni kesi za kimichezo, hizi ni habari za moto kabisa ambazo zimejiri katika anga zima la kimichezo. Na uzuri wa PMTV, sisi tupo vizuri zaidi kwa kuletea uchambuzi na ufafanuzi wa kina, nikiambatana na wenzangu ambao kila siku wanakuwepo kwa ajili ya kuhakikisha mambo yanakuwa sawa sawia. Kulia kwangu nipo na Sistinho Martin ambaye yuko vizuri kabisa na namuona hapa leo mashallah al Ijumaa. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Kaifa.
Ah? Aha. Ah.
Kushoto kwangu nipo na Raymond Elias Malafyale. Itakuwa itapendeza zaidi kama utamuita hivyo, sivyo?
Of course, of course.
Malafyale, toto la kichifu
Wanasema jasiri aache asili na akiacha asili
asili. Anapoteza au sivyo?
hana
Ana akili. Nikajua anapoteza asili.
akiacha asili hana akili.
Tunaanza kurudishana nyuma sasa hapa.
Misemo na nahau.
Huo ni msemo au ni nahau sasa?
Hapo mwalimu wangu, yaani kuna mwalimu wangu wa Kiswahili alikuwa anaitwa Nsienge, amenichapa sana.
Au ni methali? Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Nsienge kanichapa sana.
Usirudie.
Unaweza kurudia Sistinho kwa niaba ya msikilizaji na mtazamaji?
Mm-mm. Mm-mm.
Mwalimu wa Kiswahili N
Mm-mm.
Kama
Nsienge.
Nsienge, Nsienge.
Nzega.
Kumbe sio, haianzi na M.
Kama
Alafu ni N.
Nsienge.
Alafu mtoto wake wa kike alikuwa rafiki yangu sana. Inaonekana ndio maana
Okay.
Kwa hiyo wote
alikuwa ananibamiza sana.
mkawa ni wakina Nsienge.
Yaani alikuwa anataka kuungana na kina?
Yaani inaonekana yeye alikuwa ananichapa kwa sababu mimi mtoto wake rafiki yangu.
Kwa ujumla tunaweza
Alafu mimi Kiswahili mimi silikuwaga, yaani Kiswahili mimi kilikuwa kinanipiga hivi.
Okay. Kidogo ulikuwa unajua kirugha tu.
alikuwa anajua Kisafwa.
Kwa hiyo nimechapwa sana. Methali sijui nahau misemo. Haya, nimegongwa sana hichi kichwa.
Sawa bwana, leo niko na watu wangu wa nguvu kabisa, watu imara ambao mambo yatakuwa sawa na vizuri zaidi katika Mahabusu ya Michezo tukiwa tunaanza ndo kwanza tunafungua gurudumu, lakini nataka nikupe siri ya PMBet. Super Sport bado ipo imara na ipo vizuri bwana. Super Sport inakuletea IST mpya kutoka kwao PMBet, na hiyo unaipata kupitia michezo ya kubashiri tu. Yaani weka mkika wako sasa hivi, weka ubashiri wako sasa hivi ili kuweza kujihakikishia na kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kuweza kujishindia gari aina ya Toyota IST. Kwa kiasi chochote kila siku cheza ili uweze kujiwekea na kuvuna pointi nyingi kupitia www.pmbet.co.tz ama nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Sistinho, kwa nini wanakuita mzee wa supu chapati mbili?
Naam. Alianza kusema leo kwamba jasiri haachi asili na akiacha asili hana akili, si ndio?
Achi ana ako akili. Okay.
Nafikiri kati ya vitu ambavyo ni common kwa kila Mtanzania, breakfast unaweza kukuta labda ni chai na chapati, supu na chapati, si ndivyo? Tushazoea kwenye familia zetu
Yaani kama imekuwa kitu cha kawaida. Wali maharage.
wali maharage inakuwa ni kama chakula cha jioni afu kiporo chake sasa na chai, ushaelewa, si ndio?
Ndo chai.
Kwa hiyo ni sehemu ya culture na mimi huwa nadumisha hivyo.
Okay.
Sasa
Kwa nini nakwambia leo kwamba ni umezungumza kwa hisia mpaka ulitaka kulia, ni mpaka umelia?
hiki ni kipindi cha kampeni, hiki ni kipindi cha kampeni. Nafikiri walinizidishia pilipili wakati nimetoka kwenda kunawa.
Maana Rega na mbali zaidi. Mimi nitamani kujua kwa nini Sistinho mwite leo mzee wa supu chapati mbili mara mzee wa biriani, au anatuaga Sistinho ndo dakika za mwisho.
Nimetoka bwana, simwamini Dennis, simwamini tena Dennis. Dennis ndo alikuwa amebaki pale. Sasa mtesi wangu mimi ni Juma, na Juma alikuwa na kundi lake ya kamati ya Nongwa.
Ndio.
Ile kamati ya Nongwa ilikuwa imekaa kule kwenye meza ya pembeni. Wananiangalia, nimetoka kwenda kunawa narudi, nikafakamia, si unajua ile kufakamia, njaa,
Wanakuangalia kumbe. Supu chapati mbili.
Nafika sehemu, mbona sio kama nilivyoacha. Kwa hiyo kumbe waliniongezea pilipili.
Wow.
Nikatoka chozi, hamna namna.
Sawa. Sawa bwana, sisi tunaanza bwana. Leo tunayo mengi zaidi ya kuzungumza, lakini Namna ambavyo tunazungumza hapa, mtazamaji pia una nafasi yako ya kudondosha comment hapo chini kwa ajili ya kwenda sawa na yale ambayo tunazungumza. Ray, tunafahamu wanasema toa maua mapema kabla sijafa, ili nikifa usitafute pa kusemea.
Naam. Kabla mtu hajaanguka.
Tunaliona hilo Kahata anaenda kulidhihirisha dhahiri kwa kutoa sifa zake za moja kwa moja kwa Bajaber. Huyu ni nyota wa Kenya, wote ni nyota wa Kenya. Yaani wote ni wa Kenya, tuseme nyota wa Kenya, wote ni wa Kenya na wakiitumikia timu ya taifa ya Kenya.
Ndio.
Wamepeana sifa wenyewe. Kahata tunamfahamu vizuri, alipita hapa Wekundu wa Msimbazi Simba akafanya vizuri zaidi. Leo Bajaber ambaye yupo pia Simba, japokuwa bado hajaanza kufanya yale ambayo watu wengi wanatamani kuyaona kutoka kwake kutokana na injury. Pengine labda vile ambavyo amemuelezea na namna ambavyo amezungumza ni aina mchezaji ambao mzuri zaidi. Tunakubaliana na Kahata na kwa aina Bajaber mchezaji ambao tunamfahamu.
Kwa nafikiri kwanza Kahata atakuwa naye ameanza kuyasikia ambayo yanazungumzwa kwenye mitandao kwamba inawezekana Bajaber akawa ni Aubin Kramo mpya, lakini yeye ameona okay, mimi nishai kumuona Bajaber akawa hapa nchini Kenya, lakini pia nishai kutana naye nikiwa kwenye timu ya taifa. Ametumia platform yake ya Instagram kuweza kurecognize kile ambacho amewahi kukiona kwa Mohamed Bajaber, akisema anamtakia msimu mwema usiokuwa na majeraha, lakini pia watu waone miguu yake yenye maajabu.
Ndio, usiokuwa na majeraha yoyote.
Unajua Kahata alikuwa anaitwaga kijiko kutokana na mguu wake kuwa na maajabu. Sasa hivi anatuaminisha kwamba Bajaber pia ni mtu wa maajabu, ana maajabu.
Ndio. Ana maajabu ndani yake.
Na tutarudi kwenye recruitment ambayo ilifanywa kwenye upande wanaocheza Bajaber, kwa sababu tulisema, nakumbuka Fadlu alisema anahitaji watu ambao pia wanaweza wakacheza kwenye mapana ya uwanja. Yaani kile alichokuwa nakitoa Elie Mpanzu msimu uliopita kwenye upande mmoja, alitamani pia kiwe kinafanyika upande wa pili, na ndio maana Simba ikaenda kwa Mohamed Bajaber. Waliamini kile alichokuwa nakifanya Mpanzu msimu uliopita kinaweza kikafanywa na Bajaber kwenye upande mwingine, na ndio maana wakamrecruit. Kwa hiyo na sisi expectation zetu ni kwamba ni mtu ambaye anaweza akawa na ubora mkubwa na kucheza kama ambavyo sisi tulitarajia, na ndio maana kumekuwa na kumuitaita mbona hachezi, mbona hachezi, kwa sababu kuna expectation kubwa. Lakini wanasema tuache muda uongee, kwa sababu tunajua majeraha ni adui mkubwa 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 wa wachezaji Kaina.
Uongee wenyewe sana.
Yaani kuna wachezaji ambao walikuwa na talent kubwa sana, lakini majeraha yamekuwa taratibu yameondoa the likes of wakina Ramsey, wakina Jack Wilshere, wote hawa majeraha alikuwa anaondoa. Kwa hiyo nafikiri kama ataweza kurudi salama kutoka kwenye yale majeraha akawa amepona vizuri na hataingia kwenye majeraha tena, tutasubiri kuona kile ambacho kinazungumzwa kwamba kipo miguuni kwake, na kama atacheza vizuri kama alivyosema Kahata, Simba ni sehemu nzuri ya kuwepo na wana Simba watampokea kwa furaha kubwa na moyo mkubwa, na ataenjoy kucheza Tanzania.
Kwa mama kubwa, kwenye klabu kubwa.
Lakini kama atacheza chini ya kiwango, watu hawatataka kusikia kwamba majeraha ndo alifanya hivyo, na ndo mpira wa miguu ulivyo.
Sawa, Sistinho alivyozungumza Francis Kahata kuhusiana na Mohamed Bajaber ambaye yeye bado mpya kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Yeye amezungumzia maajabu ambayo Bajaber yuko nayo. Ni kweli namna ambavyo tunamfahamu hayo maajabu ambayo ameyazungumza Kahata, tutayaona, tutegemee kuyaona hayo kwa Bajaber.
Ndio maana Simba wamemsajili. Ukiangalia alichokiongea Kahata ni kama sehemu ya wajibu wake kama senior player wa Kenya national team, senior player wa aliwahi kuwa Simba, na sasa hivi kuna Mkenya mwenzake ambaye amecheza pia national team na ameenda Simba. Ni Kahata sio daktari, lakini kuna namna anakuwa sehemu ya rehab kwa mchezaji kama Bajaber. Bajaber ni mchezaji mdogo sana. Na ukiangalia alimuhitaji sana Kahata kwa wakati huu. Alihitaji sana faraja hiyo, alihitaji sana kauli hiyo ya Kahata kwa wakati huu, kwa sababu moja kati ya majeraha kwa mchezaji, majeraha kuna physical, lakini mchezaji mpya kwenye timu hajacheza hata mechi moja ya kimashindano kwenye timu, anaona wenzake waliosajiliwa naye kuna ambao tayari wanaimbwa, wanapewa sifa.
Okay. Ya kumriwaza.
Kuna namna mapokeo huwa yanatofautiana, anaweza akapokea ikamkata, lakini kuna wengine anaweza akapokea ikawa kama ndo sehemu ya motivation kwake, lakini kuna kwa wengine mapokeo yao mara nyingi huwa yana sasa mimi mbona nitakuwa nipo nyuma, si ndivyo? Kwa hiyo anahitaji sasa, hiyo inakuwa kama sehemu ya rehab, inakuwa kama sehemu ya tatu ya tiba ya lile jeraha alilopata. Jeraha linaweza likawa ni physical, kaumia mguu, si ndivyo? Lakini lile jeraha kuna namna linaweza likamwathiri kiakili. Kwa hiyo anahitaji kauli za senior players ambao tayari wana experience ya hivyo vitu unavyovipitia wewe, kumtia moyo. Kwanza Kahata anaanza kumwaminisha kwamba uwezo unao. Lakini kitu cha pili anamwambia nenda kaoneshe, anampa na experience ya wanasimba. Watu wanajua kabisa kwenye top 10 ya wachezaji wa kigeni waliowahi kupita Simba, ukiwataja huwezi kumweka Kahata. Lakini yeye anamwaminisha kwamba bado wanasimba walikuwa wanampenda. Kwa hiyo hata mchezaji kama Bajaber mwenyewe anaona kumbe bado nina chance. Kahata sio mchezaji bora sana, alikuwa na kipaji kikubwa lakini hajawahi kukionyesha kwa ukubwa wake Simba, lakini bado alipewa support hiyo. Kwa hiyo hata mimi pia naweza nikapewa support kama alivyopewa Kahata. Kwa hiyo anaanza kupata ile rehab, ni kama sehemu ya rehabilitation, ni sehemu ya tiba kwa Bajaber. Kumbuka sasa hivi Bajaber ameshapona jeraha, ameshafika kwenye stage ya kufanya mazoezi physical uwanjani, si ndivyo?
Ndio.
Sehemu ya tatu ya tiba yake ni kwenye akili, kurudisha ile confidence yake na kumweka kwenye focus yake irudi tena kwenye kuwa mshindani, asijione bado yupo nyuma ya wale ambao tayari wameshaanza msimu. Kwa hiyo nafikiri Kahata ameplay role yake kama mchezaji senior, na ndo maana sasa tunasema kwenye hizi timu wachezaji seniors wao wanaalikwa mara kwa mara makambini. Hivi vitoto hivi vijana kuna vitu vingi sana wanavipitia, lakini hakuna namna wanaweza wakatibika kama hawapati yale maneno, zile experience kutoka kwa wale seniors.
Waliopita.
Yeah.
Sawa, lakini mbali na yote hayo, tukiangalia namna ambavyo wiki imekuwa, kulikuwa na michuano ya kimataifa hapa ambayo imepelekea timu nyingi sana, wachezaji wengi sana kwenda kutumikia klabu za timu za taifa. Amezungumza leo, ameligusia kutokana na hali hiyo Duke Abuya ambaye ni nyota wa Young Africa amezungumza leo. Tunafahamu na maandalizi kuelekea mchezo wao wa hatua ya pili katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Silver Strikers ya pale Malawi. Na sasa hivi wako kule Malawi bwana. Lakini Ray Duke alichokizungumza ya kwamba hofu ya mashabiki ama hofu ya watu wengi ilikuwa ni kwamba vipi kwa wale nyota ambao wamechelewa pengine kurudi kambini, wamechelewa kwa ajili ya kukaa na kuzungumza pamoja benchi la ufundi na wachezaji wote kwa ajili ya kujua nini wanafanya, kipi ambacho wanaenda kukutana nacho. Duke kwa upande wake amezungumza hakuna athari yoyote ambayo inaweza ikasababishwa na sababu hiyo ya wachezaji kuchelewa kambini. Ni kweli tunaweza kuiona Yanga ambayo haitaathirika na chochote kile, licha ya kwamba baadhi ya nyota tumeona wengine wamerudi tu kwenye mechi za kimataifa siku chache kuelekea kwenye mchezo huo.
Well, nafikiri Duke wakati anazungumza aliangalia na mdhani wa timu ambayo wanakutana nayo. Jana nilikuwa nataja hapa details za timu ya Silver Strikers.
Silver Strikers.
Mara ya kwanza wamecheza 93 kucheza michuano ya kushiriki, waliishia hatua ya awali, wakaenda kama sikosei 2000 na walikuja 2008 kama sikosei, wakaja tena 2021 ambapo waliqualify kwenda kucheza, lakini wakala mtaa, hawakwenda kucheza.
Ndio.
Kwa hiyo tangia 2021 ndo amerejea tena 2025, lakini ukiangalia kwenye klabu ya Young Africans wao wamekuwa recently wakifanya vizuri kuliko Silver Strikers, na ndio maana anaweza akatoa hata hiyo kauli. Lakini in terms of wachezaji kuathirika, of course we all know mchezaji ametoka kutumika kwenye timu ya taifa, anaunganisha safari, anaenda kucheza mechi ambayo ni ya maamuzi. Of course kutakuwa na slight, yani lazima kule kuna, yeye ni binadamu so mashine, kama kuathirika basi ni kwa kidogo sana, na ndio maana unaweza ukamsikia Duke Abuya anasema hawezi kuathirika, lakini wangekuwa sasa wanaenda kucheza na a very very big team alafu wachezaji wamefanya hivyo, of course kungekuwa na namna ya tofauti.
Ila hakuna very big team wala nini. Tunaona lakini wote yani hapa ndo sehemu ambayo kila mtu anaenda kumharibia mwenzie malengo.
Utofauti upo Kaina.
Yaani hizi ndo hatua ambazo malengo yanafutwa mazima.
Utofauti upo Kaina. Unataka kuniambia kwamba Young Africans anavyojiandaa mchezo wake na Simba ndivyo anavyojiandaa na Mashujaa?
Unataka kuniambia kwamba ni klabu hizi hizi huwa wanaweka asilimia nyingi za kupoteza mchezo na timu ambayo inalingana uwezo kuliko timu ambazo wamewaacha.
Kuna utofauti wa ugumu wa mechi. Mechi zote ni ngumu, lakini ugumu unaongezeka pale ambapo quality inashabiana. Quality ya wachezaji, quantity, quality ya benchi la ufundi, investment kuwa zinashabiana, ndo hapo ugumu unazidi kuongezeka.
Kwa Silver sio aina ya wapinzani hao kwa Young Africa.
Wanacheza competition moja. Imetoka kupitisha hapo kwenye takwimu za wao kushiriki kwenye hii michuano. Young Africans kwenye belt ana finali, ana robo finali ya michuano ya Champions League, lakini pia ameshafika hatua ya makundi.
Ndio. Yeah, finali yeah.
Lakini kwenye Silver hawajawahi kwenye maisha yao tangia wamewahi kuumbwa, hawajawahi kucheza hata makundi, na ndio maana wakienda kuwei, lakini ni mabingwa msimu uliopita wa ligi kuu ya kwao.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana lazima uwape heshima kwamba na wenyewe ni mabingwa, lakini ukiwaweka kwenye mzani mmoja ni timu ambazo zinashiriki Champions League, lakini kimadaraja ziko tofauti.
Malawi.
Lakini kwenye dakika 90 kuna muda madaraja yanawekwa pembeni. Lakini pia ukiangalia hata jinsi ambavyo Romain Folz amekuwa mjanja sana kwenye kikosi chake.
Mpira unaongea.
Sio mtu ambaye ana first 11 hivi. Yaani wewe kikosi cha Romain Folz huwezi ukasema leo ataanza huyu na huyu na huyu. Amekuwa ni mtu ambaye ana switch na kuswitch na kuswitch. Kwa hiyo hata wachezaji ambao wamechelewa kambini, kama atawahisi hawako fit kama yeye ambavyo anataka, sio mgumu wa kubadilisha squad. Tumeona majina makubwa akiacha nje. Kuna watu walikuwa wanategemea Celestine kuwa atakuwa regular starter, Prince Mpumelelo Dube, lakini kumekuwa kuna rotation kubwa. Kwa hiyo nafikiri hata kwenye mchezo huu pia kutoka kuna rotation ya kutosha kama wachezaji hawata meet demand ya mwalimu kwenye kiwanja cha mazoezi kuelekea katika mchezo huu.
Sawa, hilo pia naye tumeliona hata kwa Simba. Leo nimekutana na ndugu yangu Dese Mukwala.
Dese Mukwala, striker left kuliko goal.
Ndiye ndo kwanza ametua Tanzania leo, alikuwa anachukua pipa lake anaelekea pale Swatini kwa ajili ya kujiunga na wenzie bwana. Ila pengine tutakuja kuizungumzia sisi. Wewe unaona pengine labda inaweza kaleta mushkeli kidogo. Leo Mukwala kwenda leo na wana siku moja tu kuelekea kwenye mchezo husika. Hii inakuwa imekaaje hii? Kwa kama mtazamaji naye pia pengine una lipi la kuzungumza kulingana na mtazamo wa Duke Abuya ama maneno ya Duke Abuya, nyota wa Young Africa, ambaye amezungumza kwamba hofu na mashaka ambayo watu wamekuwa nayo kuhusiana na wachezaji wengi kutokana na majukumu ya timu ya taifa kwamba kuchelewa kujiunga kambini na timu zao kuelekea michezo hii ya kimataifa haitaenda kuathiri chochote kutokana wana bado walikuwa na muda mwingi wamecheza pamoja, wanajuana vizuri. Hayo ni maneno ya Duke Abuya. Lakini bado tunarudi hapa, ilikuwa ni tunaanza kesi yetu ya kwanza na ya pili ambazo leo tumezungumza hapa. Tunazo kesi za moto ambazo tunazirejea hapa. Nipo na Raymond pamoja na Sestini Martin.